Alichoma nyavu. Na hii nadhani wanadhani kwamba ndiyo eneo pekee ambalo Mpina hapa hana maelezo. Wakati naapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2017, nilikuta uvuvi haramu, kutumia nyavu haramu na mabomu ulikuwa umekisiri katika maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zikifanyika na kusababisha rasilimali za uvuvi kupungua kwa kiasi kikubwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine majini. Mfano, katika ziwa Victoria, samaki aina ya sangara wazazi walibaki asilimia 0.4 tu. Samaki wachanga walifikia asilimia 96.6. Samaki wanaoruhusiwa kuvuliwa kisheria walibaki asilimia 3.3 tu. Yaani samaki wenye urefu wa sentimita 50 hadi sentimita 85. Na wastani wa urefu wa sangara ulipungua na kubaki asilimia 16 tu. Huku upande wa ukanda wa bahari, yani Moa Tanga hadi Msimbati Mtwara, milipuko ya mabomu ilikuwa ikilipuka kila saa. Licha ya nchi yetu kuwa na eneo kubwa la maji, yani bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito na mabwawa ya Nyumba ya Mungu, Mtera na kadhalika. Lakini nchi ilianza kutegemea samaki kutoka nje ya nchi. Viwanda vya samaki kufungwa, ajira kutoweka, bei ya samaki kupanda na serikali kukosa mapato. Nilisimamia wizara hii kikamilifu katika eneo hili ambapo Operation Sangara pamoja na operation nyingine Jodari na Operation Mati zilizinduliwa, ambapo zililenga kukomesha uvuvi haramu na biashara haramu na mazao ya uvuvi katika maeneo ya uvuvi, mipaka, masoko, viwandani na maeneo mengine, hali iliyopelekea samaki kuongezeka na mapato ya serikali kuongezeka maradufu. Kupitia operesheni hiyo, mafanikio makubwa yalipatikana ikiwemo kukamata na kuteketeza kwa moto jumla ya vipande 1,280,906 vya nyavu haramu. Na hapa watu wanapotaka kuzungumza wasipotoshe kwamba alichoma nyavu, alichoma nyavu haramu. Na hapa naeleza nyavu zilizochomwa haramu ni vipande 1,280,906 haramu, na watuhumiwa 14,384 walikamatwa na kutozwa faini na wengine kufikishwa mahakamani. Na watuhumiwa hao 323 kutoka nje ya nchi walikamatwa wakivua katika maeneo ya nchi yetu kinyume cha sheria na huku wakitumia zana haramu. Kwa hiyo Mpina alichoma nyavu haramu, na sasa nasema nilizichoma hizo nyavu haramu kwa sababu haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria na sheria inasema zichomwe. Kwa hiyo wewe kama waziri, waziri ni sheria, na sheria hiyo ni ya mwaka 2009 ambayo Mpina haja 2003, sheria ya uvuvi ni ya mwaka 2003 na kanuni za uvuvi ni za mwaka 2009 ambako hata Mpina alikuwa sio waziri kwa wakati huo. Kwa hiyo kazi ya waziri ni kusimamia sheria, lakini pia na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Kwa hiyo mtu anapozungumza alichoma nyavu, alichoma nyavu, ni kwa sababu tu hajui au anaamua kupotosha kwa sababu. Ukisema kwamba alichoma nyavu haramu, hiyo sawa. Na tuliweka wazi, hakuna nyavu iliyokuwa, hakuna afisa wa uvuvi aliyeruhusiwa kuchoma nyavu peke yake. Na ndio maana mkienda Mpina achoma nyavu, ukienda pale kama nimeshiriki mimi kama waziri tukio hilo, utakuta wanakijiji wa eneo hilo wote wanakusanyika ili washuhudie kweli huyu afisa anazichoma hizo nyavu au baadaye anataka kuzibeba akaziuze au zirudi majini. Na ndio maana zilikuwa zinachomwa mbele ya wananchi. Na tulisema kama afisa mmoja anajitokeza kwa ubabe wake tu anakusanya nyavu za wananchi ambazo ni sahihi, yeye anawasingizia kwamba hizi sio sahihi, watoe taarifa kwa mamlaka za serikali zilizoko hapo chini na sisi wizarani. Na watu ambao walitokea wakawafanyiwa hivyo na baadhi ya maafisa tuliwashughulikia kikamilifu, ikiwa na kuwafukuza kabisa kazi. Na mimi wakati huo kwa sababu nilikuwa najua baadhi ya uzembe wa maafisa wa serikali, baadhi nilikuwa na watumishi wazuri sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini walikuwepo na wazembe na wala rushwa ambao ilifika mahala nikamwambia mkuu wangu wa idara ya utawala au anatembea na barua kabisa za kufukuzwa kazi zilizoacha deshi tu jina, ili akikutana naye ajaze tu jina na kumpa hiyo barua. Baada ya operesheni hiyo kufanyika, ilipofika mwaka 2019 Tulishuhudia mageuzi makubwa ambapo wingi wa samaki, yani biomass, katika maji yetu hususan katika ziwa Victoria, ambapo samaki aina ya sangara waliongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi tani 816 na 816,964 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 95.5. Na urefu wa sangara uliongezeka kutoka sentimita 16 hadi sentimita 25. Aidha, dagaa waliongezeka kutoka tani 660,333 mwaka 2017 hadi kufikia tani 936,247 mwaka 2019. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 41. Aidha, mafanikio mengine ni pamoja na kupungua kwa samaki wachanga aina ya sangara wenye urefu kati ya sentimita 50 kutoka asilimia 96.6 mwaka 2017 na kufikia asilimia 62.8 mwaka 2019. Kuongezeka kwa samaki aina ya sangara wenye urefu wa kuanzia sentimita 50 hadi 85 wanaofaa kuvuliwa kutoka asilimia 3.3 mwaka 2017 hadi asilimia 32 mwaka 2019. Yaani wakati naingia mimi uwaziri, samaki waliokuwa wamefaa kuvuliwa kwenye ziwa Victoria walikuwa wamebaki asilimia 3.3 tu. Asilimia 3.3. Maanake lile ziwa Victoria tayari ilikuwa imeshakuwa swimming pool ile. Sio ziwa tena. Sio ziwa tena. Kwa hiyo nilipoingia mimi na kuchukua hizi hatua mahususi, asilimia 32 ya samaki wanaofaa kuvuliwa wakaongezeka ndani ya miaka miwili kutoka asilimia 3.3 mpaka asilimia 32.2. Sasa Watanzania wengi hizo takwimu hizo zipo, na sio kwamba nazungumza Mpina tu, zipo kwenye public domain, mahala popote unaweza kuzi access. Na tafiti hizi hazikufanywa na sisi, zilifanywa in combination of Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo hamna namna yote ambayo unaweza kujifavor kama waziri wa mifugo na uvuvi. Urefu wa juu wa sentimita 85 wazazi, samaki wazazi nilisema kwamba nilikuta asilimia 0.4 tu, waliongezeka mpaka asilimia 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe ni 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe asilimia 3 point. Wakafika mpaka samaki wazazi ndani ya ziwa Victoria kutoka asilimia 0.4 mpaka asilimia 5.2 mwaka 2019. Lakini pia jumla ya meli 21 zilibainika kufanya uvuvi haramu katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, ambapo meli ya Abu Hanagawani kutoka nchi ya Malaysia ilikamatwa na watuhumiwa kufikishwa mahakamani na kutozwa faini ya jumla ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 20. Mmiliki na wakala wa nahodha wa meli hiyo walishindwa kulipa fedha hizo na wakatumikia kifungo. Meli za kigeni zinakuja kuvua kwenye maji yetu, utadhani kwamba ni shamba la bibi. Akuja na meli yao kule, tukaja tukakamata meli, kamata na kila mtu, yani kuhakikishia kwamba Tanzania tupo, vijana tupo, tunasimamia wizara vizuri na mambo yakaendelea hivyo. Sasa niseme hivi, ukamataji na utaifishaji na uteketezaji wa nyavu haramu na mabomu ulifanyika baada ya kupata kibali cha mahakama. Hakuna mahala popote ambako aidha samaki zilitaifishwa, nyavu zilitaifishwa, nyavu zilichomwa bila kupata kibali cha mahakama. Na vibali hivi ukienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi utavikuta kwamba kila mnapotaka, mkitaka kwa mfano mmekamata nyavu, mmekamata samaki ambao wamevuliwa kwa njia haramu, mnataka kuzigawa kwenye mashule na maeneo mengine, lazima mpate kibali cha mahakama. Mnataka kuteketeza nyavu, lazima mpate kibali. Mapato na maduhuli ya serikali yaongezeka kutoka bilioni 19 mwaka 2017 hadi bilioni 33.796 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 156.94 la lengo la kukusanya bilioni 21,534. Mauzo ya samaki nje ya nchi yaliongezeka kutoka bilioni 379.25 mwaka 2015-16 hadi kufikia bilioni 692 mwaka 2019-2020, huku uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi ukibaki sufuri. Wakati tunaingia sisi pamoja na samaki wengine ambao walikuwa wanapitishwa bila hata kupitia njia sahihi, lakini nchi ilikuwa inatumia zaidi ya bilioni 56 kuagiza samaki nje ya nchi. Tukadhibiti hilo mpaka natoka pale wizarani tulikuwa tunaagiza asilimia 0.
Kutokwenda kutoka nje ya nchi samaki, na wananchi wakaanza kupata samaki kwa bei ndogo, kilo ikawa mpaka 4,000 na 5,000. Leo watu wanakula samaki kwa kilo 10,000 na baada ya kuachia tena uvuvi haramu samaki hawapo. Lakini tulishuhudia mpaka ndege za mizigo kutoka nchi za Ulaya zikaanza kutua Mwanza kubeba minofu ya samaki. Leo hii hayo mambo yamekuwa historia. Kwa hiyo kazi kubwa na ya kizalendo ilifanyika. Yapo mambo mengine mengi, niliona hilo tu nilizungumzie. Yapo mambo mengine mengi kwenye nikiwa naibu waziri ofisi ya Rais, ofisi ya makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, nikiwa waziri wa mifugo, eneo la mifugo na mambo makubwa tuliyoyafanya katika eneo hilo. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga chama cha ACT Wazalendo.